Wasafi Media, tukiwa bado tuko katika treni hii ya Tazara. Hii ni treni ambayo imebeba wasanii wa filamu hapa nchini ambao wanaelekea katika jiji la Mbeya katika kuhakikisha wanafanikisha zoezi zima la utoaji wa tuzo za filamu ambazo zitafanyika siku ya tarehe 18 ya mwezi huu katika jiji la Mbeya. Mimi naitwa Enoch Simon na niko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote muhimu kabisa ambazo zinaendelea hapa ndani. Tukiwa tumetembea usiku kucha katika safari ambayo tulianza siku ya jana majira ya saa 9 na mpaka hivi sasa tukiwa tunaendelea na safari hii. Nimekutana hapa na waandishi wa filamu, ni watu muhimu sana hawa, japo wamekuwa hawaonekani, ni watu ambao wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana nyuma ya kamera. Wana yapi ambao wanataka kutuambia? Niko nao hapa, twende tusikie ni mambo gani hasa ambao watatueleza wao waandishi wa hizi filamu ambazo sasa zinakwenda katika tuzo.
Mimi naitwa Mudi Sule. Yeah.
Mudisule, na umuhimu gani hasa wa kuandika mwongozo au hii script katika filamu?
Umuhimu upo mkubwa kuandika script kwa sababu script tunaita mswada kwa Kiswahili. Mswada wa filamu ndo roho ya filamu. Ndio maana filamu zetu za sasa nyingi zinakosa tunaita zinakosa ile uzito kutokana na ufinyu wa uandishi au uvivu wa uandishi. Ndio maana mimi ninachoamini kama roho ya sinema au roho ya filamu ni kuandika script. Ndio maana mwandishi mkubwa duniani alisema ili filamu yako iwe nzuri au ili filamu yako iwe bora inahitaji vitu vitatu. Inahitaji script, script and script. Hii anaonyesha ni jinsi gani script inakuwa na nguvu. Bila script huwezi kufanya filamu. Kwa hiyo script kwa upande wa filamu ndo roho ya filamu.
Umekuwa ukionekana katika tuzo mbalimbali. Safari yako katika tuzo za filamu hapa nchini ikoje?
Mimi binafsi nina tunzo tatu. Tunzo ya kwanza niliipata Italy katika Mimo Milano International Film Festival, lakini nikaja nikapata tunzo Nigeria katika tamasha la Smartphone International Film Festival, lakini pia nikaja kupata tunzo ya Zanzibar Youth Awards kwenye kipengele cha Best Filmmaker of the Year. Pia nimepata mwaka jana. Kwa hiyo kushiriki kwa hizi tunzi tayari, kwa hizi tuzo tayari nina uzoefu ule sio wa kutosha, lakini wa kuona. Kwa hiyo safari yangu hii ni kama ya nne kwenda kwenye hizi tunzo. Kwa hiyo nina huo uzoefu wa hizi tunzo. Kwa hiyo safari yangu hii imekuwa ni nzuri kwa sababu nimependa, tumetoka kwa treni, kama mimi ndo mara yangu ya kwanza kupanda treni na mambo mengine kama hivi, lakini Mungu atasaidia, tasnia kijumla itakuwa.
Ni kipengele gani hasa ambacho unakwenda kuwania wewe ukiachana wenzio wawili ambao mmetoka Zanzibar?
Kwanza filamu zote zilizoingia mimi ndo nimeziongoza. Filamu tatu, moja mbili ni documentary, lakini moja ni short film. Lakini kwenye short film nimeingia vipengele sita. Kipengele cha kwanza ni best short film, filamu inaitwa Youth African Life. Kipengele cha pili ni best screenplay. Kipengele cha tatu ni best mwongozaji bora wa kiume. Kipengele cha nne ni best cinematographer, filamu hiyo imeingia. Kipengele cha tano ni best upcoming actor. Kipengele cha sita ni best supporting actors. Na katika documentary tumeingia best documentary. Kwa hiyo kuna category karibuni 7 hapo au 8. Tukipata official selection kama hizi kwetu sisi ni ushindi kabla tujaingia kwenye award. Kwenye award ni kitu kingine kabisa, lakini kwenye kupata official selection ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi na matarajio kwangu mimi ni ushindi mpaka kuchagua, sababu katika filamu 600 mzee baba 600 nyingi, kupata filamu 37 na filamu yako ikawemo tena filamu tatu, huo ni ushindi tosha. Kwa hiyo tumeona na tunatarajia Mwenyezi Mungu aweze akajalia tukapata tena tunzo.
Ni Mudi Sule kama ulivyomsikia, huyu ni mwandishi wa script ambaye tunasema ndio roho ya filamu. Unapozungumzia filamu basi bila script hapo hakuna filamu. Lakini unapozungumza hiyo hiyo filamu pia bila muongozaji bado haijakamilika. Script lazima impate mtu ambaye ataongoza filamu hiyo ili iweze kukamilika na watu wakaitazama. Niko hapa na Ali Njenje, director. Tutakwenda kusikia kuna vitu gani hasa pale wanapokuwa wana direct hizi movie ama wanaongoza hizi filamu. Tunaambiwa roho ya filamu ni script, lakini bila wewe bado haijakamilika filamu. Nini hasa mnaifanya kama watu ambao mnaongoza hizi filamu kuhakikisha zinakuwa na ushindani hapa Tanzania hata nje ya nchi pia?
Okay, maana hiyo ni maana yake kubwa ni kwamba director kazi yake kubwa ni kutoa kwenye maandishi na kuleta kwenye picha. Ndio maana unaambiwa Director ni roho ya filamu, mwandishi ni roho ya hadithi yenyewe, kwamba yeye anaitoa kwenye wazo anaingiza sasa kwenye screen play tuseme. Alafu director kazi yake ni kutoa kwenye yale maandishi kuileta kwenye picha ili iweze kutazamika. Ndio maana director ni muhimu zaidi. Na kazi kubwa ya director kwanza ni kupanga crew kulingana na aina ya hadithi yenyewe. Ile script yenyewe anapoisoma anajua hapa mpiga picha wa aina fulani ndo anaweza akaipiga picha hii vizuri. Hapa mtu fulani ndo anaweza kuja kuseti light, sound na vitu kama hivyo kulingana na hadithi yenyewe ambayo imetoka kwa mwandishi. Kwa hiyo director ni mtu muhimu sana kwenye industry ya filamu. Ni mtu muhimu sana. Na ukiona filamu imekufa, mtu wa kwanza kulaumiwa ni yeye director. Na ukiona filamu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa, basi mtu ambaye anatakiwa apongezwe kwa 100% ni director pia, kwa sababu yeye ndo anatengeneza watu au anaweza kubomoa watu pia.
Tumeshuhudia sifa nyingi sana zikienda kwa waigizaji, hatuwaoni ninyi watu ambao mmekuwa mnapika hizi filamu. Shida iko wapi kwa tasnia hii?
Mifumo. Mfumo wetu sisi ulianza kwamba mwigizaji ndio mtu ambaye anaonekana, lakini kwa wenzetu director ndio roho. Hata filamu zetu zinaandikwa, mfano tu hapa tu, ni tumeanza sasa hivi A Alinjenje film. Hata kama filamu itakuwa ya mtu mwingine, ni yeye ndio producer, lakini ile A Alinjenje film ni director ambaye yeye ndo ameifanya ile filamu. Lakini sisi Bongo kwamba tunamwangalia nani aliyecheza, hatuangalii nani alomfanya huyo mtu acheze. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo ni mifumo tu ambayo tunakwenda kubadilika taratibu taratibu. Sasa ukweli utakwenda kujulikana kwamba nani ni nani nani. Ndio maana unakuta waigizaji wengi wamedondoka tuseme, kulingana labda walikuwa wakifanya kazi na mtu fulani, sasa hivi hawafanyi naye.